Huko mkoani Geita ambako tunaeleza kwamba wachimbaji wadogo wa dhahabu katika mkoa wameiomba serikali kusimamia katazo la kuuza dhahabu nje ya nchi ambayo haijatenganishwa na madini mengine yanayopatikana ndani ya dhahabu, kwani hatua hiyo inasababisha serikali kupoteza mapato mengi. Wachimbaji hao wamesema kwenye dhahabu kuna kuwa na madini mengine ndani yake, mfano wake ni shaba, fedha na platinum, ambapo madini hayo yanaenda kuzinufaisha nchi nyingine badala ya Tanzania ambayo ndio wachimbaji wa madini hayo. Tupate taarifa zaidi.
Ni katika ziara yake naibu waziri wa madini Doto Biteko mkoani Geita ya kukagua migodi ya wachimbaji wadogo, ambapo alipata nafasi ya kutembelea mtambo wa uchenjuaji mchanga wenye dhahabu wenye uwezo wa kuchenjua tani 500 hadi 1000 kwa siku unaosimamiwa na wachimbaji wadogo wilayani Chato.
Tunaiomba dhahabu zinaposafirishwa nje ya nchi zikiwa bado hazijafanywa refinery. Kwa hiyo tunakuwa tunapeleka nje pamoja na madini mengine ambatani. Dhahabu inapokuwa 80%, dhahabu inapokuwa 75%, mule ndani kuna madini mengine ambatani ambayo yanakwenda kuuzwa nje ya nchi na mengine yana thamani kuliko dhahabu. Kwa hiyo tunaomba serikali yako itusaidie walau mali zote kabla ya kutoka kwenye nchi yetu basi zote zimefanyiwa refining.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna soko huru la dhahabu lenye kuzingatia sheria za nchi. Hivyo tunaomba serikali itupunguzie royalty ili kupunguza kutoroshwa kwa madini. Kwa maana hiyo royalty iwepo kwenye dhahabu inayozalishwa, ila isiwepo kwa mawe tunayozalisha, maana royalty hiyo inalipwa mara mbili kwa mzigo mmoja.
Akijibu maombi hayo, naibu waziri wa madini amesema serikali ipo katika hatua za mwisho za kuwapata wazabuni watakaoanzisha mitambo ya kutenganisha madini mengine yaliyo ndani ya dhahabu.
Tuko kwenye hatua kubwa ya upekuzi, tumeshamaliza, lakini kwenye hatua ya kwanza tunataka kuanza nayo ni ya refinery. Tupate refinery kwenye kanda mbalimbali kwa ajili ya ujenzi. Kampuni ya kina Godfrey Miti ni miongoni mwa kampuni zilizoomba. Itaangaliwa na wataalamu wetu, baadaye watatushauri namna gani tufanye. Lakini nimezungumza habari ya mrabaha kwamba mrabaha ni mkubwa. Nataka niwaambieni Tanzania tunatoza mrabaha wa asilimia kuanzia 1 mpaka 6. 1 mpaka 6. Huyu bwana ni Mzimbabwe. Zimbabwe wanatoza mrabaha kuanzia asilimia 1 mpaka 15. Alafu sisi mnasema tupunguze. Haiwezekani.
Lakini pia alikagua mgodi wa Bingwa uliopo Iwamgasa wilayani Geita kisha kufanya mkutano wa hadhara na wachimbaji wadogo ambapo alielezea changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Changamoto inayotufanya tuchimbe kwa hasara sana, kwani tunaingia gharama kubwa ya uendeshaji na ununuzi wa mafuta ya dizeli ili kuendesha mitambo ya uvutaji wa maji maduarani pamoja na mitambo mingine ya kiuchimbaji. Hivyo basi tunaomba wizara yako itie msukumo ili tuweze kupata umeme wa uhakika na kuzalisha kwa uhakika.
Kupitia wizara yako ya madini mkishirikiana na Wizara ya Nishati, hebu muweze kuwafikiria wananchi hawa wa Rwamgasa, hasa katika mgodi huu wa Bingwa Reef, ili hatimaye kuwawezesha kuweza kuchimba kwa ufanisi mkubwa.